Na hii ni Ndeva Media, sauti ya kifalme. Somo la leo, Wagalatia 5:22-23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu na upole. Paulo asema hivi, tena tusichoke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Paulo anenapo mambo haya anayafananisha na mkulima, maana ananena juu ya tunda na tunda la pandwa na mkulima. Na kweli tabia hizi haziwezi kosekana ndani ya mkulima. Lazima mkulima hawe mtu mwenye upendo, hawe mtu mwenye furaha, awe ana tabia za amani. Yeye ni mvumilivu, anaweza ngojea kwa muda mrefu, hakosi kuwa na utu ndani ya moyo wake. Ni mtu mwenye fadhili, fadhili tele. Uaminifu upo ndani yake, maana hayapatapo mazao yake hayawezi kusahau madhabahu ya Mungu. Pia yeye hana upole ndani ya moyo wake. Siku hii tunaweza sema hivi, upendo wa Mungu Baba uwe pamoja na wewe, maana uanzapo siku hii, nenda na upendo wa Mungu. Furaha za Kristo zisikuache. Tutamani moyo wako ujawe furaha za Mungu, amani. Popote utakapotembea, tangaza amani ya Jehova, maana umbali huu imegharimu amani ya Mungu. Uvumilivu wa tamanio wa moyo wetu ukae ndani yako. Kuwa mvumilivu kazini, kuwa mvumilivu katika biashara yako, na hata ndani ya ndoa yako, kuwa mvumilivu. Tunda lile la uvumilivu lisikae mbali na wewe. Utu wema. Natamani utangaze utu wema popote utakapotembea. Siku hii neema ya Mungu ikutawale na utu wa Bwana uwe ndani yako. Fadhili za Kristo zikuandame siku zote, kuanzia majira haya na hata yale majira yajayo. Fadhili za Baba zikuandame. Uaminifu ni tendo la wale walio wa ukulima, na pia naliweka ndani yako wewe kuwa mwaminifu, na uaminifu wa Bwana ukuandame katika popote utakapoenda. Nenda na uaminifu wa Jehova. Upole. Kristo alikufa hata msalabani kwa tendo lililokuwa la ajabu sana, maana alienda kwa upole kama mwanakondoo akasulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Chukua upole wa Kristo uwe pamoja na wewe siku ya leo. Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tukutukuza kwa sababu ya wanaofuatilia media hii popote walipo, neema ya Bwana iwaongoze, nguvu za Kristo zikae juu ya maisha yao, neema ya Bwana iwatawale, wawe na siku iliyo ya baraka. Tunda la Roho likae ndani ya maisha yao kulingana na somo tuliolisoma siku ya leo. Ni kwa Yesu tunaomba na kuamini, amina. Mungu Mwenyezi Mungu akubariki, Muumba mbingu na nchi akupe neema, uwe na siku ya baraka. Endelea kuisikiza sauti hii ya kifalme na Ndeva Media. Neema ikutoshe rafiki.